Nakaa maeneo ya Mabibo hapa.
Pale unapoishi napo ni kwako?
Hapana, ni kwetu.
Ni kwenu?
Ndio.
Kwa familia?
Kwenye familia yetu.
Wewe ni mwenyeji wa wapi?
Mama yangu ni mtu wa huku Morogoro, baba yangu ni mtu wa Songea.
Nani aliweka ZINDIKO pale?
Nafikiri itakuwa ni mama yangu.
Alikuwa anawalinda?
Yaani alikuwa na mambo ya kwenye familia yao kwao.
Yeye mwenyewe yuko wapi sasa hizi?
Ameshafariki.
Kuna ZINDIKO pale.
Yes.
Na ile ZINDIKO linawashambulia kila siku.
Ni kweli kabisa baba.
Hapana amani pale.
Ndio.
Amina. Yes, makofi, shangilia wa mama, vigelegele kwa Yesu. Yes.
Hapo ulipo namuona nyoka amekuzunguka.
Ni kweli baba, kweli kabisa.
Mara ngapi umeona nyoka?
Kuna kama miaka 10 iliyopita nilikuwa nimekaa tu nje, akatokea nyoka hivi. Sasa nikaa nataka kujaribu yani kama nilikuwa nataka nimpige, baadaye akawa amepotea.
Hebu inua mikono yako juu, fumba macho. Hautamfuata tena kuanzia leo. Uwezo wako umemalizika.
Yes.
Nguvu zako zimemalizika. Ufalme wako umemene, mene, tekeli na peres. Umemtesa miaka mingi. Ondoka kwenye mwili wake. Achia nafsi yake unayoishambulia. Hama twende mbio kwa jina la Yesu Kristo. Mtoke sasa hivi. Umemzunguka mwili mzima. Umetembea kwenye tumbo lake muda mrefu. Umetembea miguuni mwake muda mrefu. Na kuamuru umwachie sasa hivi. Huyu si wa kwenu tena. Hamna nafasi tena ya kuendelea kumtesa. Hama, twende kwa spidi kubwa. Na utoke kwenye chumba chake. Utoke pale kitandani. Utoke kwenye mikono yake. Kwani unazuia kazi za mikono yake? Hautaki amiliki chochote. Hautaki afanikiwe kwa chochote. Hatua zake umezishikilia. Umeshika kila kitu. Wewe ni nani? Wewe ni nani? Nakuuliza. Wewe ni nani? Na unatafuta nini kwenye maisha yake? Umetumwa na nani? Hama sasa hivi. Aga kwa spidi kubwa. Aga kwa kishindo. Kusanya kila kitu ulichopandikiza kwenye mwili huo. Umeweka ufukara. Umeweka kukataliwa. Umeweka kuchukiwa kila wakati. Jamii inamkataa. Kumbe ni wewe. Toka, twende bio. Twende, achia miguu. Miguu inawaka moto. Miguu inawaka moto. Teketea kwa jina la Yesu.